Kuna pepo chafu ya upingamizi, kupinga kila kitu.
Kuna mambo mengi sana sasa yanaendelea kutajwa, kama watu wakikataa pesa wanaambiwa na pepo mbaya. Sijui pepo mbaya ni nani, nani ana pepo mbaya? Lakini kanisa halisemi mtu asitoe. Kile ambacho kanisa linasema ni mtu asije akatoa ili atununue.
Watu waache kulalamika, mambo bado.
Oh, yeah. Kasongo mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Kama watu wamesema SHI na SHA ni mbaya, hatusemi ni mbaya, tunasema haifanyi kazi. Kama ni nzuri ingetengenezwa vizuri kwa mpangilio, ili wakati unasema it is now launched, kila mtu akienda hospitali kesho anapata matibabu, au sio? Lakini sasa ni watu wangapi wanakwenda hospitali na hawapati dawa? Wengi sana. And many people are dying because they are, roho zao ni mbaya. Si ndio tumeambiwa? Yeah? Tuna pepo mbaya. Na kwa sababu tuna pepo mbaya, tukienda hospitali basi tunakuendelea kuwa wagonjwa kwa sababu tuna pepo. Kweli tuna pepo mbaya? Wangapi?
Mheshimiwa William Ruto, mimi nimeishi na yeye na hata nilimjua kidogo kabla hatujaoana. Tunaenda kucelebrate karibu miaka 33 ya ndoa. Yeye anajali maslahi ya watu. Bishop, nakumbuka wakati mwingine tukikuwa Nairobi tulikuwa tunapata wageni wengi wanakuja kwetu, tulikuwa tunawakaribisha kule Nairobi, na yeye alikuwa anatoa pesa, anawapatia transport, anawapatia pesa kidogo ya kujisaidia wakati wanaenda town. Na nakumbuka siku moja nilimuuliza asubuhi kama angeweza kunipatia pesa tu kama ya matumizi ya nyumbani. Akaweka mkono wake katika mfuko wake na akaniambia, "Sina, nimepeana yote kwa wageni ambao walikuja." Mimi tu ningependa kuambia kwamba msikuwe na wasiwasi sana kuhusu rais wetu. Yeye amekuwa akipeana na atazidi kupeana. Biblia inasema kwamba mkono ambao unapeana ndio mkono ambao unapokea. Kwa hivyo mimi ningependa hata kuencourage ama kuwatia moyo sisi wote kusema kwamba tuzidi kupeana kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana kazi ya Mungu lazima iendelee. Kwa hivyo wacha nishukuru Mungu sana, maana amekuwa Mungu mwema na najua kwamba ataendelea kutusaidia. Kenya iko katika mahali pazuri. Ningependa kuhakikishia. Kwa nini nisema hivyo? Kwanza, kwa sababu tuko na Mungu ambaye tunampenda na tunamwabudu. Pili, kwa sababu tuko na kanisa. Na tatu, kwa sababu Mungu ametupatia viongozi ambao wanajali maslahi ya watu wa Kenya, ikiongozwa au viongozi wakiongozwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Tuko na governors wetu, tuko na wabunge wetu ambao hawalali, wanafikiria kwamba Kenya itaenda mbele kwa njia ya namna gani. Kwa hivyo mjue kwamba ingawaje kuna maneno mengi yanaendelea, lakini mambo yatakuwa sawa. Na sisi tu kama Wakristo, mimi ningependa kuwasihi kwamba tuendelee kuomba kwa ajili ya kazi ya Mungu, tuendelee kuomba kwa ajili ya viongozi wetu, tuendelee kuomba kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, na Mungu ataendelea kutusaidia.